Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapikia chakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. As you can see, maji yangu yanachemka. Don't judge my sufuria, hii ni sufuria ya maji ya moto. Nimeamua nipikie hii. We all know sufuria za maji ya moto zinakaaje. I know it has been a while I have not posted, but mambo ni mengi, shule zimefunguliwa and watu tunaenda juu na chini, but inshallah I'm still there. And leo tunapika matobosha. I think I have a recipe of matobosha kitambo, but nitafanya tena leo. So haya ni maji yangu yanachemka and I'm gonna put a pinch of salt. Pinch, a nice pinch of salt kwa hayo maji. Then nitaweka unga wangu nianze kusonga unga wa ngano kama vile sima. Huo ni unga wa ngano na vile nausonga kama sima. Ukiona bado unatia tena unga. Unga ngano tunajua unashikana haraka, so unaufanyia haraka haraka. Cheki vile unga uko umeshikana, na kwamba umekuwa mgumu kusonga, but tunapambana. Haya, nimeutoa unga wetu, uko tayari. Bado unavyoona kuna nama vumba vumbo, sijui ni vumbo, sijui ni vumbi. But this is not final. Hapa tunatakiwa tuukande huu unga kama vile tunakanda unga chapati. But tusitie mafuta mingi. Mimi napenda sana kukanda na Blue Band kidogo, but leo sina Blue Band, nitatumia tu samli. Yeah, nitakanda mpaka hizi white white zote mnaona zitapotea, na kama kuna vidonge vidonge uzitoe. Sawa my darlings? Haya, let's get to work. Moto moto. Haya, nimekanda unga wangu, nakwambia angalia mkono ulivyokuwa red. Moto moto bado unatoa moshi. Unaona? Zile white white mostly zimepotea. Baki ni tudogo tudogo ambazo hazina effect. And usione hiyo white white ndo ati imetoka vizuri ama the process has to be like that. No. Unga wangu ndo ulikuwa na madonge donge and kwa haraka sikuweza kuuchuja, but if you can sieve your flour please do. So nitakata madonge madonge yangu na ni roll kama mnavyojua, I'll show you and then tutakata vitobosha vyetu. I'm so excited today. My sister-in-law is coming to visit with my nieces and nephew. So I'm glad. And we are gonna have a topic about this, yeah? But kwa ile side nyingine. Kwa hiyo mambo ndo kama haya. I'm making matobosha for my lovely sister-in-law. She's such a lovely lady. Kakaangu alijua kuchagua nyie. Acha tu. Well, my darlings, nimemaliza kusukuma. This is the third process. Remember, first process was kupika unga, second ni kukanda. Hii ni third process. You see? Unaona vile ziko. Hey. Mtu akikupikia matobosha anakupenda. Ah, matobosha yana kazi. Hii ni third step. Hatujaenda kwa fourth step. And the final step ni kupika. So stay with me and look how we do it and watch how we do it. Matobosha in process. Weekend yako unaikulia wapi? Weekend yangu mimi ni ya kupika matobosha. Today is Sunday. So tupikeni matobosha jamani. Some of us get time to cook nice things during the weekend. Manake weekdays hatushikiki. Haya, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hapo, this is our fourth step. First step was kupika, second kukanda, third kufanya hivi minyororo, sijui minyororo ama nini. Hii ni the fourth one. So ona nimekatakata hapa na katakata kidogo. Alafu nitaziroll ngoja nikuonyeshe kama hii. Let me see. Roll like that. Kana kama hii nimeiroll, alafu nitaipress hivi. Naona imekuwa kitobosha. Na hii ya pili tutai press pia. Unaona vitobosha? Saa nyingine hata si roll, nikiwa na haraka, you just do this, bora umeikata vizuri, inakuwa na kitobosha. Ona kama hizi sijakata. Yeah, I'm just gonna press like that. Basi usipress sana na nguvu za sima, mpaka ukatoboa shimo upande wa pili. Uko umekula sima nyingi. Waona sasa? Nitafanya hivi kwa hizi zote, hizi rolls zote.
Alafu ndo tutaenda tutapika. Haya, mapishi yetu yanaendelea ya matobosha. Nimekamua, nimekuna nazi. Hii ni nazi ya original, si ya mkebe. Ni nazi nimekuna. Ili ni tui la pili. Katika tui hili la pili unavyoona hapo, nimeweka abdalasini kidogo tu na iliki. Iliki ndo nimeweka nyingi kuliko abdalasini. Then nimeweka vijiko vingapi? Vijiko vitatu. Hii nini, kijiko hiki kikubwa cha sijui ndo serving spoon. Nimeweka vijiko vitatu, alafu nitawasha nikoroge. Ndio hivyo, nimeweka na vijiko vitatu vya sukari kama nilivyosema hapo. Nimekoroga, ndio ina move. Nimekoroga ili sukari nini isigande mahali pamoja. So nitawasha and niache nimeiwashia, niache ichemke. Ikianza kuchemka, nitaweka matobosha yetu. Nitaweka matobosha yetu. Kama unavyoona matobosha yetu yako tayari hapa. Unayaona zile white white zilibaki kidogo, but haina neno, zitaiva tu. Tunapenda mimi na dadangu, I don't know kama kuna watu wengine wanafanya pia, lakini tunapenda sana tukishamalizana na kutengeneza matobosha hivi tuweke kwenye jua, tuweke kwenye jua kidogo ili zichomwe na jua kidogo, alafu zikipikwa zinakaa poa, zinakaa yani, I don't know how to explain this. Forgive my voice, nimekuwa na homa lately but alhamdulillah I'm okay. So zikiwa kwa jua zina sijui niseme zashikana ama nini, na zinakuwa very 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 nice. So mi sikupata jua vile, nimeweka tu kidogo kwenye dirisha kwa kuna jua limetoka kidogo, nimeweka and ndio hivi zimekuwa hazishikani kama unavyoona. So tungoje pale kuchemke, tutie matobosha yetu. Kabla sisahau, nitaweka my coconut flavor ama essence ya coconut, nitaweka tu kijifuniko ya aona hakijajaa hichi kifuniko, hakijajaa kabisa, maanake yashika sana hii coconut flavor. I don't know why. Haya, kama unavyoona, haya nachemka tayari. Acha tunaweka matobosha yetu. Bismillah. Haya, nimeweka na hizi ni raisins, zabibu za black. So tutaacha sokote. Matobosha yetu wayaona yako tayari. But sasa nitatia tu zito, sitaki pia yawe makavu. Nitatia tu letu zito. Usikoroge jamani, mi nafanya fanya hivi tu juu juu, usikoroge, utafanya uji wa ngano instead of matobosha. Haya, wewe nenda koroga, kwa kuwa sijui ulimwona jirani yako amekoroga, utajua mwenyewe. Matobosha yetu tayari, mashallah mashallah, rigi rigi nakwambia yametaradadi, nazi imekaa mahali kwake jamani. Ah. Nani natamani mko hapa mule. Ah, tamu mashallah mashallah. Don't forget to like, share, subscribe, comment, positive comments my darlings. Tutaonana tena kwa another video. Toodles.